Njoo mke wangu.
Wewe. Nishakwambia sitaki tena kuizingua sasa naondoka. Sisi unanielewa? Sio kwamba ninaweza kulala hapa tu peke yake. Naweza nikaenda kulala popote. Siwezi kulala nje hata siku hii moja, umenielewa?
Basi. Lala mke wangu. Stumai. Stumai. Mambo gani unalala na manguo namna hiyo? Yaani mambo gani unalala na manguo namna hiyo? Maana yake yani unajua Stumai unachokifanya sio vizuri bwana. Mimi mwenzio nataka sasa hivi.
Bwana niache nipumzike.
Eh? Mke wangu hebu mke wangu.
Jamani, kwani wewe vipi kusoma hujui picha uone au?
Mbona kwa mkorofi mambo ya msingi mke wangu, sababu niambie mimi sasa hivi nahitaji.
Bwana kelele, mimi nataka nipumzike.
Hebu acha kunifanyia hivyo mke wangu. Eh? Mwenzio nataka. Mwenzako na siku kibao sijauona bwana. Afu tabia gani ya kuvaa manguo namna hiyo mke wangu? Yaani Dar es Salaam hii na joto lote hilo mke wangu unavaa manguo hayo maana yake nini sasa? Mke wangu hebu Stumai. Stumai mke wangu hebu nipe bwana, acha masuala yako ya ajabu.
Wewe usinichanganye. Naomba niache nilale.
Mke wangu hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Sasa mbona unifanyia hivyo mke wangu? Ni mambo masuala ya ugomvi. Ama masuala tu ya kuelewana mimi na wewe. Alafu kila mke wangu tuna siku bado hajapata mtoto. Hebu tufanye hata katoto mke wangu eh. Nakuomba basi mtoto. Mbona kwa mkorofi?
Sitaki.
Mke wangu, hebu tafuta.
Sitaki. Eti mtoto kwa huduma gani unazoweza wewe? Mimi tu kunihudumia unashindwa, wewe mtoto ndo utaweza? Au kwa mazingira magumu tu.
Amna bwana, mtoto anakuja na baraka zake. Alafu masuala ya huduma, mimi sina watu hata ile shilingi ngapi ngapi natoa mke wangu. Hebu tufanye bwana. Meweza kuja na
Niache pumzike, sitaki kelele.
mbona kwa mkorofi? Yaani maana yake mpaka tuhakikishe kwamba sisi tuwabake ndio inaonekana kwamba sisi tumefanya makosa. Maana yake hapa nakuomba kiustaarabu na nashindwa kunipa. Mpaka nitumie nguvu hapo ni kuforce ionekane nimevunja haki za binadamu. Unaona hapo vunja za kwangu hapa ionekani au
Jaribu. Jaribu huko kubaka.
wewe hapo mbona unavunja haki yangu ya kibinadamu mbona mimi sisemi? Maana yake ndio mke wangu mimi nataka bwana. Nataka. Mimi nataka bwana, nataka. Naomba.
Alafu wewe usinichanganye.
Sasa tabia gani? Yaani mimi sasa hapo kosa langu mimi lipi? Mimi kosa langu lipi hapo? Mimi kutaka haki yangu ndio kosa langu? Mimi sishindi kutumia mabavu lakini natumia ubinadamu tu. Hata kama sina hela usinihukumu namna hiyo bwana.
Kwani umeshindwa kunyamaza domo lako? Umeshindwa kunyamaza?
Mke wangu unaenda wapi sasa mke wangu? Rudi bwana. Mke wangu we. Sifanye hivyo basi, nisamee mama watoto bwana, usiende nje. Rudi mke wangu. Sawa nimekosea, rudi mama watoto eh. Nakuja mke wangu. Njoo mke wangu, usiende.
Nani?
Fungua geti hapo. Kuruta huyo. Hawa ndo makuruta bwana. Hawa ndo watu ambao walifeli shule hawa, yani darasa la saba hata yani hamna kitu. Ila kwa jinsi ulivyoonekana yani unaweza kusema unamlinda rais mwana. Kumbe hamna kitu yani. Lakini una kazi kazuri hadi nakatamani yani. Mtu kama mimi unaletewa tu chakula unakula kibosi au sio?
Brother, unaongea sana alafu sikuelewi kitu ambacho hujui kwenye maisha. Anyway, ngoja nisibishane na wewe. Sema shida yako kwanza, unamtafuta nani bro?
Sawa. Mimi ukipenda niite Balvini, ukipenda sana niite Vini. Ila hapa mtu ambaye ninamfuata Niva, namfuata mke wangu Niva. Kanitolee mke wangu nije niongee na shida naye hapa. Kwa hiyo wewe usipende sana maswali mengi kuuliza, yani kila mtu anayekuja hapo unamuuliza sana. Hapo wewe ni mlinzi tu. Kwa hiyo mambo mengine ya kuhusu. Kwa watu kama sisi tunavyokuja, kwanza unatakiwa uangalizi ni brandi zingine kubwa. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na mlinzi anayekaa anapigwa jua hapa. Kwa hiyo wewe kikubwa fuata nani sharti zangu ambazo nimekuambia, nenda kanitolee nani uniletee hapa basi, hamna mambo mengine. Sawa?
Kama angelikuwa mkeo nadhani taarifa ungekuwa nazo. Anyway, ngoja nikupe taarifa kwa sababu una taarifa. Nifa anaumwa. Toka jana afya yake haiko vizuri. Na leo ndo ametoka na babake hospitali, hivyo alisema mtu yoyote atakayekuja tusimuamshe. Na hivyo hamnaga desturi ya mtu yoyote kuingia humu ndani. Ila anyway, na nimeamua tu kukwambia hivyo kwa sababu umekuja. Nifa anaumwa, hawezi kutoka. Labda umpigie simu au utafute siku nyingine uje.
Basi acha palapacha nyingi sana, usiongee sana, tafuta hela wewe. Sababu haya maisha yenyewe tafuta hela, usije ukawa unaishi hapa nini, tafuta hela.
Mke wangu huyo. Naona pendeza pendeza mke wangu. Ai, unazidi kung'aa bibi wangu.
Kawaida.
Nadhani leo ni siku nzuri sana mimi na wewe kuwepo nyumbani hapa, si ndivyo?
Kati ya wanaume ambao akili wamekosa, wewe mmoja wapo. Hivi kabisa wewe, ili vazi kupendeza huku, kunoga kote huku, nafikiri ni kukaa ndani tu, si ndio maana yake?
Lakini mke wangu, mimi leo nimeenda kwenye kazi zangu kule, nimerudi mapema ili nipate nafasi mimi naweza kukaa nyumbani tuweze kufurahia maisha yetu kwa siku ya leo. Hata kidogo kujadili tu mustakabali wa mapenzi yangu mimi na wewe.
Tangu tulivyokaa wote zaidi ya siku moja tunakaga humu ndani, tumepata faida gani?
Yote ni sehemu tu ya maisha, lakini naamini kwamba mapenzi yangu mimi na wewe leo ni siku nzuri sana kuweza kujadili. Na si hivyo ambavyo unavyokuwa kwamba kidogo unakuwa mkali, unakuwa mkorofi na hivi na plani ya kuondoka, hujanipa taarifa kama unataka kuondoka mke wangu.
Mwanaume akili huna eh? Wewe akili huna eh? Wewe upo sawa kweli wewe? Binadamu gani anaishi hapa duniani bila kuwaza pesa? Mwanaume gani wewe usiwaza pesa? Basi sikia nikwambie, nimekusikiliza sana. Wewe kama huwazi pesa, mimi nawaza pesa. Mapenzi pembeni, upo? Yaani mimi mapenzi pembeni, pesa mbele. Kama wewe unawaza maisha kwanza, sijui kufanyaje, mke na mume sijui kufanyaje, baba waza. Usipotezee muda.
Hata kama mke wangu, sio kwamba, hebu usinifikirie huko. Haya ni maisha tu ambayo
Unataka nibaki?
Ndiyo mke wangu, nataka ubaki leo.
Naomba 5,000. Fanya chap.
Hapa sina, mteja wangu hajaniletea hiyo shilingi 5,000, lakini nitakupa mke wangu.
Sasa sikia nikwambie, sina muda kukaa hapa. Nina shida ya shilingi 5,000 nashindwa kunitimizia. Acha nikaitafute mwenyewe. Nina mikono, nina vidole vitano. Kila mkono, nina miguu yangu mizima. Kila kiungo changu kimekamilika, upo? Niache nikaitafute mwenyewe, 5,000 nishindi baba, upo eh? Umenielewa? Naomba uniache. Na sitaki unifuatilie.
Hivi mke wangu, nimekukosea mimi nini? Na kweli kila siku inakuwa kwangu mimi na wewe tu. Nakuonyesha ninakupenda, nakuonyesha kukujali, naonyesha kukuthamini. Lakini unachukulia hizi tu. Mbona mwanzo haikuwa hivi? Nimekukosea nini mke wangu? Basi niambie nilichokukosea ili niweze kujirekebisha. Kila siku imekuwa ni siku ya mizozano, migongoro, kila siku hakuna hata siku njema juu yangu mimi na wewe. Lini basi ulishaamua kunipenda? Lini mke wangu?
Tabia huyo. Samahani. Nimetoka pale nikasema ngoja nije nimuulizie Danifa vipi anaendelea?
Bado amelala.
Ah, bado anaumwa.
Maana pale nilikaa pale getini pale kuna mtu kaja kumuulizia. Sasa nilipokuja kumuulizia yule nikasema anaumwa kalala ndani, nikasema ngoja nikae maana ishakuwa muda, kumbe bado hajaamka.
Nani wewe kuja kumuulizia?
Sijui mwenyewe, sijui alikuwa anaitwa Balvini, sijui Balvini, sijui Babalvini, sijui ndo Vini. Sijajua vizuri, lakini tu alisema Balvini na hisi kitu kama hicho ya.
Ulikuja kumuulizia au ndo unamuulizia?
Amna, mimi sijaja kumuulizia mimi. Kuna nani tu mgeni wake alikuja kumuulizia pale. Basi sawa, kama bado hayuko vizuri, basi poa, mimi ngoja nirudi tu kazini pale. Sasa sikiliza, sasa unataka kuanza sasa.
Jamani, hadi kukaa napo nitumie nguvu. Njoo kae.
Bwana, sikiza, unataka
Njoo kae na maongezi na wewe. Ndio sogea.
Databia, mimi nadhani ungeongea tu haraka ili niondoke pale nje, sijamwacha mtu getini. Alafu baba aliniambia nisiwe natoka pale getini.
Kwani Brai, una ugomvi na mimi?
Alafu sije ikawa umekuja na mshikaji, unajua sije ikawa jau hapa, alafu unajua.
Wewe naye uoga wa nini?
Anaweza akaja akaleta timbwili hapa.
Yaani ungejua mimi ndo sina hata muda naye.
Umemtoka tokaje kwani pale?
Sasa fikiri mimi anisumbua akili yule bwana. Wala hata nisumbue akili.
Kweli.
Nimetoka zangu pale, nimesimama nafungua mlango tu hivi, namuona naye huyo anakuja. Anauliza unaenda wapi? Namwambia naenda kwenye mizunguko yangu. Kwa hata hajaniumiza akili, simfuatilii in short.
Ila sawa, umefanya vizuri, ila sema nini, umewaka leo. Yaani umewaka au vipi?
Ni kazi yako. Ni kazi yako.
Vitu vyako au vipi?
Hiyo ni huduma yako.
Da, nakubali. Niambie.
Poa. Ila baby, mimi nataka twende kwako.
Unajua nini? Nyumbani tutaenda, ila usijali tu. Kesho tutaenda guest, usijali. Kesho tutaenda guest, mpenzi wangu.
Kwa nini guest?
Unajua mazingira ya pale nyumbani yapo vibaya kidogo, kwa sababu unajua si nyumba zetu za uswahilini, nyumba zetu za uswahilini, kwa hiyo kuna manyumba mengi kidogo yamezunguka zunguka kidogo. Saa ile umbea umbea, si unajua mimi mwenyewe sipendagi umbea ujue. Alafu kuna mtoto kibao nini pale, kwa hiyo inakuwa sio vizuri mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe la kufanya tutaenda guest, usijali, nyumbani nitakupeleka.
Kwa hiyo unachonikataza kwenda kwako twende guest kwa ajili ya watu, si ndio?
Sogea basi.
Amna, mimi sina ugomvi na wewe. Tabia, wewe ni dadangu, siwezi kugombana na wewe.
Kwani mimi na Anifa humu ndani tuna tofauti gani?
Hamna tofauti yote, lakini mimi naona tu wenyewe kama dada zangu.
Sasa kwa nini unaogopa kusogea hapo? Nitakufanya nini?
Mimi nakuona wewe kama dada yangu, ndio maana hata hapa nilipokaa naona ni kawaida, ni sawa tu.
Basi sijui unanifikiriaje au unanichukuliaje. Lakini hivyo unavyonihisi sivyo. Brai, mimi ni mwanamke. Na mimi mwanamke ninaruhusiwa kupenda. Na mapenzi yangu nimekupenda wewe Brai. Yaani usinione vile mimi ninavyovua nguo najirahisisha nini ukajua yani labda ndio mwanamke ambaye ni malaya sana. Hapana. Mimi nimekupenda wewe na ninakupenda kweli Brai. Hebu angalia humu ndani. Haturuhusiwi kutoka wala kuingia. Watu wangapi wamekuja humu ndani? Walinzi wangapi wamekuja humu ndani? Ushawahi kusikia mimi nimefanya kitu kama hicho? Au baba kashawahi kuambia huyu binti ana tabia hii na hii?
Ikitokea umenioa, hautanipeleka kwako.
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nikiwa nimeshakuoa kwa nini sikupeleke nyumbani?
Basi mimi sitaki kwenda guest.
Sitaki kwenda guest.
Ndio, nataka kwenda kwako.
Unajua nini? Mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke mzuri zaidi yako. Wewe ndo kila kitu kwenye hii dunia.
Nakupenda pia.
Alafu mimi ndo unanifanya ni enjoy life mpenzi wangu.
Mimi pia.
Kweli usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Maana wewe kwenye moyo wangu ndo umeutawala yani. Ila kwa macho ya nyama hivi.
Huwezi ona upendo wako. Penda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kweli eh?
Poa.
Nakuona
Mimi naona sielewi hapo. Mambo mengi yameniendea vibaya.
mambo mengi yamekuendea vibaya. Ah, okay, usijali. Mi najua tu. Hebu ngoja kwanza hapa nikuangalizie kidogo. Kwanza niangalie. Alafu unajua, hebu kamata kwanza 5,000 hii hapo. Kamata kwanza 5,000. Alafu hiyo kwanza kuna mchongo ambao nilikuwa nausikilizia hujatiki. Kwa hiyo usiwaze kabisa, lazima utupie upendezee.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu, wala usijali. Yeah.
Basi nisindikize.
Kwa nini mimi nikufanyie hivyo wewe? Kwa sababu mimi pia ni mwanamke na nina hisia. Nakupenda Blai.
Mimi da Tabia, nadhani kilichotuleta hapa ndani sio mapenzi. Kilichotuleta hapa ndani ni kuhusu kazi. Lazima tufanye kilichotuleta humu ndani na si vingine ambavyo tunavianzisha humu ndani. Mimi ningekuomba tu kitu kimoja, ungeniacha tu mimi niende getini pale, kwa sababu ndio kazi yangu ilionifanya nikakutana na wewe humu ndani.
Sawa Blai, inawezekana mimi nikawa sio chaguo la moyo wako.
Basi mimi nikuombe tu kitu kimoja, niachie basi kidogo homework hiyo, nitaifikiria basi, afu nitajua namna gani ambavyo nitakujibu.